Baadhi ya wafanyabiashara wameyasema hayo wakati wa semina ya elimu ya mlipa kodi kwa wafanyabiashara na waandishi wa habari iliyokuwa inaendeshwa na mamlaka hiyo kwenye ukumbi wa kituo cha uwekezaji EPZA mkoani Geita. Wanasema
Ni mkakati upi ambao umeuchukua kama maafisa wa TRA mkoa kuweza kusaidia wafanyabiashara wa Katoro ili na hata kwingine kote kuweza kuepukika makusanyo ya kodi ya urafiki?
Kama wananchi wangeweza kujua kodi ni kiasi gani wanalipa, kwa sababu tumeona ni kodi rafiki, hiyo ingeweza kusaidia sana hata watu wasiweze kufunga maduka. Lakini sababu hii sababu ya kutotoa elimu ni chanzo ambacho kinafanya wananchi wengi waweze kushindwa kulipa kodi kwa wakati, na wanapofuatwa na TRA wanakwenda kupigwa faini. Sasa faini inaonekana ndio kama kodi kwa wananchi. Sasa hiyo inachukuliwa kwamba TRA wanatoza kodi kubwa, lakini kama wangekuwa wanafuata ule utaratibu unaotakiwa, kimsingi ingekuwa ni kodi ndogo sana.
Kwa upande wake, meneja wa TRA mkoa wa Geita Hashim Ngoda anaelezea sababu zilizopelekea biashara hizo kufungwa.
Kwa kumbukumbu zetu, biashara zilizofungwa kwa mkoa wa Geita ziko kama 660 hivi kwa mwaka wa 2020. Lakini katika biashara hizo zilizofungwa, hakuna biashara hata moja ambayo sababu ya kufungwa kwa biashara hiyo ilikuwa ni kodi. Waliokuwa na changamoto za kodi tumekuwa tukiongea nao. Kwa hiyo biashara zile hazijafungwa kwa sababu ya kodi, zimefungwa kwa sababu mbalimbali ambazo zimekuwa zinaandikwa kwenye barua zao, mojawapo ikiwa watu kuhama maeneo yao ya biashara, wengine kwa sababu za kuumwa, lakini kwa wengine kwa intelligence yetu sisi kama wakusanya kodi tumekuwa tukiona wakibadilisha biashara.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amevitaka vikosi maalum vya TRA na polisi kuendesha operesheni ya kufuatilia matumizi ya mashine za EFD pamoja na kutenda haki kwa wafanyabiashara ili kuondoa malalamiko juu ya kubambikiwa kodi tofauti na makadirio.
Ni washauri TRA kupitia zoezi hili maalum la EFD kuhakikisha hatua stahiki za kudhibiti ukwepaji kodi zinachukuliwa kwa kutoa adhabu kwa walengwa wote na kuendelea kuelimisha